Lakini swali la msingi zaidi, kama Sakaguchi alikuwa ametapeliwa, ni nani mwenye uwezo kufanya utapeli sophisticated kiasi hiki? Kutapeli kwa kutumia nyaraka halali za benki kuu na serikali ya Nigeria. Na pia kuwa na upeo mkubwa namna hiyo kuhusu masuala ya banking na namna serikali inaendeshwa. Ni nani huyu ambaye ana uwezo kuiba kiasi cha fedha ambacho tukileta kwa pesa Tanzania ni zaidi ya bilioni 600? Nani anaweza kuiba hela nyingi namna hii kwa muda wa miaka 3 na asishtukiwe? Ni nani huyu mtu? Wajua siku hizi dunia nzima tunaijua Nigeria kama kitovu cha utapeli duniani. Pale Lagos vijana ambao wana heshima kubwa na maisha ya juu wengi wao wanajihusisha na shughuli za namna hii. Wenyewe wanawaita Yahoo Boys. Wana maisha ya juu na anasa kweli kweli. Mwaka juzi nakumbuka kama wiki mbili zilizopita kuna picha ilienea sana mitandaoni. Kulikuwa na gari aina ya Lamborghini imeegeshwa nje ya kanisa Katoliki pale Mikocheni. Nadhani ni gari ya kijana wetu Davis. Ilikuwa ni ajabu sana kuona gari aina ya Lamborghini hapa nchini. Wajua si hapa Tanzania haijalishi tunajiona wajanja namna gani. Lakini uhalisia ni kwamba bado anasa hatuijui. Bado hatujaiva kwenye kufanya anasa. Labda ni kutokana na historia yetu ya kuwahi kuwa nchi ya kijamaa. Labda pengine. Au labda wazazi wetu wameturithisha chembechembe za kijamaa. Hivyo nafsi zetu zinakujizuia tusifanye anasa za kupitiliza. Maana ukienda kwa majirani zetu pande zote kama ni Nairobi au Kinshasa au Lusaka, utaelewa kwa nini nasema anasa hapa Tanzania bado hatuijui. Ndiyo maana ilikuwa ni habari ya kushangaza kuona Lamborghini mtaani hapa Tanzania. Sababu hata watu wetu maarufu tunawaona wa daraja la kwanza ambao wanapenda anasa kwelikweli, kama vile Diamond Platnumz. Bado nyumbani kwake kwenye parking, amejaza magari ya kawaida tu kwa nchi wanazojua anasa watamuona jogoo la shamba. Ilikuwa ajabu kwetu kuona Lamborghini kwenye lami ya Tanzania. Ajabu kweli kweli. Ni ajabu kwetu, lakini mfano uende Lagos kwenye mtaa kama Lekki na Banana Islands. Kaa pembeni ya barabara kwa nusu saa. Ndani ya nusu saa hiyo unaweza kuhesabu hata Lamborghini 10 zikapita, kitu cha kawaida kabisa. Ukitaka kuona gari za anasa basi mitaa ya Lekki au Banana Island hapo Lagos ndio mahali pake. Hakuna aina ya gari ambayo utakosa kuiona. Kuanzia Maybach, Ferrari, Porsche, Benz G-Wagon, Bugatti, kila aina ya gari ya anasa unayoweza kuiwaza unaikuta kwenye barabara za Nigeria. Kuna kamsemo mtaani Lagos wanasema kwamba gari mpya yoyote ikitoka kabla hazijafika kwenye barabara za New York, lazima tayari utaikuta jijini Lagos. Ndiyo kiwango cha anasa ambacho kiko Lagos. Na jeuri hiyo inafanywa na hawa vijana Yahoo Boys. Vijana wadogo wadogo kabisa wako kwenye umri wa late 20s mpaka mid 30s. Lakini wanaishi maisha ya anasa na mali za anasa. Magari na majumba kama makasri huko Lekki. Lakini yuko Godfather wa hawa Yahoo Boys wanaosumbua dunia kwa sasa. Mtu ambaye ndiye hasa ameni-inspire kizazi hiki cha hawa vijana wa sasa wa Lagos. Mtu ambaye sio tu kwamba alitapeli bilioni kadhaa na kutumbua kwa kununua magari ya gharama na kwenda Dubai kula nyama choma mgawa Salt Bae. Hapana, bali ni mtu ambaye alifanya utapeli wa akili zaidi mpaka kufikia hatua ya kuifilisi benki ya Banco Noroeste ya Brazil na akatumia utajiri aliyoupata kujijenga ndani ya Nigeria kiasi kwamba mpaka akawa tegemeo la wagombea urais na mpaka leo hii naandika bado yuko mtaani anadunda bila kuguswa. Hivi ulisikia juzi juzi tu hapa zile kampuni za mtandaoni za End Sazi za kule Nigeria? Watu kutaka kile kikosi maalum cha jeshi la polisi la Nigeria kivunjwe. Sasa idara nyingine ya serikali ya Nigeria ambayo inachukiwa kwelikweli pale Nigeria kama ambavyo inachukiwa SARS, kuna idara nyingine inaitwa EFCC, yani Economic and Financial Crimes Commission. Kitu ambacho kizazi cha sasa hawakijui ni kwamba awali kabisa idara hii ya EFCC Iliundwa maalum na Rais Obasanjo kwa ajili ya kumchunguza huyo mtu ninayemsema, kutokana na tukio alilowafanyia Banco Noroeste na Nelson Sakaguchi. Yaani idara hii japo sasa ndiyo imekuwa kama TAKUKURU yao, lakini lengo la awali kabisa la kuundwa ilikuwa kumchunguza huyu mtu. Nitaeleza hii baadaye kidogo. Sasa turudi kwa Sakaguchi. Baada ya Nelson Sakaguchi kugundua kwamba ameingizwa mjini, hakuwa na la kufanya zaidi ya kuwaomba wale wenzake wawili Octavia Varelo na Danilo Manichi waendelee kupika hesabu za akaunti ya Cayman Island kuficha hela ambazo alikuwa amezituma Nigeria. Valero na Manichi wakaendelea kupika ripoti za kihasibu ili wamiliki wa benki yao wasijue kile ambacho Sakaguchi amekifanya. Lakini walimsaidia Sakaguchi kupika ripoti kwa sharti lile lile kwamba nao waendelee kuchota fedha kwa matumizi yao binafsi. Mchezo ukaendelea namna hiyo kwa mwaka mzima wa 1998. Wanasema la kuvunda halina ubani. Siku ya kufanyani miti yote huteleza. Mwishoni mwa mwaka 1998, familia ya Simonsen Cochrane ambao ndio walikuwa miliki wa Banco Noroeste, walipata ofa kutoka kwa Santander Group, wanaomiliki Banco Santander walioko nchini Hispania. Santander Group walikuwa wanataka kuinunua Banco Noroeste. Mezani waliweka dau kubwa kiasi kwamba familia ya Simonsen Cochrane walikubali kuuza benki yao ya Banco Noroeste kwa Santander Group. Kama tujuavyo kwamba inapotokea kwamba makampuni makubwa ya namna hii yanaungana au mmoja kununua mwingine, hatua ya awali kabisa ambayo inafanyika inakuwa ni uhakiki wa mali na madeni ya kampuni. Kwamba unatakiwa kufanyika ukaguzi wa kina kuhakiki mali zote na madeni ya kampuni kama yapo. Na mbaya zaidi ukaguzi huu ni lazima ufanywe na kampuni ya nje. Yani kwamba kampuni yenyewe inayonunuliwa haiwezi kujihakiki au kujikagua yenyewe. Inapaswa kampuni nyingine independent wapewe kandarasi ya kufanya ukaguzi huo. Nasema hii ilikuwa mbaya kwa sababu Nelson Sakaguchi na wenzake Octavia Varelo na Danilo Manichi walikuwa wanapika taarifa za kihasibu za tawi la Cayman Island kwa muda wa miaka 3. Kama ukaguzi huu utafanyika basi wataumbuka vibaya sana. Na pengine kufungwa kabisa kutokana na ubadhirifu wa kutisha ambao walikuwa wameufanya. Kwa hiyo Nelson Sakaguchi na wenzake walikuwa wanapaswa wafikirie suluhisho kwa haraka sana kabla mambo hayajachacha. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.